Hello ma'am. Ati unasema ati mbolea iliisha?
No, bonito and tuna are different.
Hey, yawa. Sasa mbolea mam kama iliisha, hebu acha nitajaribu kuongelesha baba Ryan. Nione kama ako na kakitu juu unajua saizi naye maisha imekuwa ngumu Nairobi, alafu pia mwezi iko kwa kona. Na unajuanga tu baba Ryan, nikimwambia story ya mbolea mam, atabalo na mimi ataanza kunigombanisha na saizi Mr.
Nimekusikia. Uko aje? Naweza mgotea?
Mama, hebu ngoja kidogo.
Hata nimegotea. Unakata? Anataka mbolea? Mbolea. Hey, nahurumia mama yako bwana. Ameamua sasa ni ukulima na ile mapengo ya hawa. Mapengo mtu akiinama nayo kwa shamba. Ati analima ni uchungu. Sasa anataka kilo ngapi ya mbolea?
Alikuwa anataka 20.
20 kilos.
Mm.
Ya mbolea. Mom, your mom is really suffering.
Sasa babes, ni mimi ndiye ameniambia kama msichana wake. Kwani
Mama yako venye amekonda anakwanga hata kilo ngapi ndio atake 20 kilos ya mbolea? Eh? Who is requesting for 20 kilos? Eh? Eh, napigiwa. Hello. Yes, yes. Awinji. Eh, we agocho ni sani sani. Miya dakika matin. Eh. Hey, mambo ni mingi, hata huyu ananidai pesa. Na tena hiyo pesa niko nayo kidogo, tena mama yako anataka ya mbolea. Wewe pia saa hizo haujasukwa. I'm still the one. Nywele imeyeyuka. Eh?
Babe, mother hajasema ati wewe ndio umpatie pesa ya mbolea. Alikuwa ananiitisha tu mimi.
Utoe wapi? Si mimi ndio nakupeanga pesa, uko na kazi? Unajua utasema ati oh, mume wangu ananidharau. Do you have a job? Ama unadhani kazi ya kuzunguka kwa nyumba ati unaosha vyombo, ati unaosha sweta ya Ryan, unalipwa? Eh. Eh. Lakini kwenu I've learned. Kama naweza rudishwa nyuma miaka yangu ya unyagoni, singe dhubutu. Ati unaoa msichana kwa sababu ni mrembo na kumbe akili nil, familia yao nil. Hata I wish ningeoa tu kwa familia bwenyenye wanisaidie. Mimi ndio nawasaidia. Kusaidiana ni one way. Kwenu hata saa hii kitu ikinifanya saa hii hakuna mtu anaweza hata toa hata shilingi. Your mom toothless, your father eyeless, your brothers schoolless. Hawakuenda.
Napigiwa na nani?